Hapana bana, it's a high time let us start respecting women bana. Let us respect women. Yani it's a high time let us sit down kama wa human beings and respect women. Sawa, mwanamke ndo ule mtu anakaaga na mwanaume unasikiaga huyu mwanaume nilimvumilia sana. Haujaisikia mwanaume akisema huyu mwanamke nilimvumilia. So let us respect women. It's a high time we start respecting our women bana. Kubeba, unafikiri ile uvumilivu wanawake uko nao, yani kubeba tu mimba, yani for 9 months mwanamke amevumilia hiyo mimba, mwanamke azae avumilie hiyo uchungu wale mtoto bana. Let us start respecting women. Because kuna ile disrespect siku hizi watu wanataka kudisrespect wanawake, hainibambi hata kidogo. It's a high time tukae hivi chini kama binadamu and we respect women. Hmm? Ah, hiyo madharau tunaonesha wasichana, wasichana hapana ishe. Hmm? Women are patient. Eh? Women yani ni wavumilivu. But unajua hata hiyo si point yangu. Hii point imetoka kwa sababu ya moja. Unajua kwa nini unawaambia respect women? Because wanawake ni wavumilivu. Mwanamke ni mtu ataingia mall aende choo, akae 30 minutes kwa choo, choo inanuka mavi. Sawa, akipiga picha anatafuta tu picha moja. Unafikiri hizi ni species gani? Wewe unacheza na hiyo kuvumilia 30 minutes choo, watu wanaingia kwa mall wanakunya, watu wametoka wapi? Kila mtu ametoka places of Nairobi, mtu ametoka Kitengela ameingia kwa hiyo choo amekunya, mwingine ametoka hata watu wa yani kila mahali ghetto, Korogocho wanaingia kwa hiyo mall wanakunya, lakini mdema amekaa tu hivi na simu na kamera anatafuta picha moja. Wewe unacheza kuvumilia hivyo? Hiyo ni level hakuna mwanaume ana sisi tunaingianga pale kwa choo tunakojoa trrrr, very fast tunatoka. Lakini mdema ataingia pale kwa choo inanuka mavi, inanuka mkojo, inanuka kila kitu, ni pupu. Unajua choo ndo ile kitu tunasemaga yani ni kitu ya ufedule kwa hii maisha, lakini dem ataingia kwa choo pale. Wengine wanapiga hadi 1 hour. Eh, umeshanipiga nishapiga na hii shati, wacha nitoe hii shati mam. Mam, ngoja kidogo nitoe hii shati niingie hapa nitoe hii shati, nivae hii dress. Oh, nakaa poa. Eh, mating ting ting. Bana, let us respect women. Hizi species zinajua kuvumilia mambo sana kwa hii maisha. We siku moja we mwanaume nawambia enda tu kwa mall because hapa tuko town. Hata wapi siku hizi hata Eldoret ni city, city of scammers. Ingieni hata hapo Eldoret muangalie ile mall mko, uingie kama wewe ni mwanaume uniambie unaweza kaa huko 30 minutes. Hauwezi? Hmm? Hii mbogi inaingia kwa hizo choo inakaa 30 minutes ikitafuta tu picha moja. 30 minutes picha moja. So let us start respecting women. Hao watu wanajua kuvumilia mambo pale. Hmm? Kuvumilia tu hivi mwanamke anavumilia. Mimi nakwambia nilipata kasichana kengine karembo time fulani. Utu tu social media tu zile unajuanga hii ni ya kuswaga. Hiyo siku si unajua keja lazima ikuwe safi, yani keja nimeika polite, keja ni kipede yani nimepanguza kila kitu, kwangu kuna kila kitu mbulu, TV nini, yani kila kitu iko safi. Kasichana kakaingia, the first thing aliuliza, "I want to go to the washroom." Nikamwambia washroom iko pale, pita hapo, uingie hapo washroom. Kasichana kakaingia kwa washroom. Nikaona kasichana nasikia tu yani kasichana ni kama hajafurahi vile ako huko washroom. Eh, nashanga nini imefanyikia udemu. Unajua tena hiyo ni ile wakati nani Jeff aliruka. Najua watu kukuja kwa nyumba yako alafu kitu imekufanyikia blunder. So kasichana kutoka, naona kasichana kamechange sura, "Me I'm going." Ati why, namuuliza, "Why you going? Why is there's no mirror on your washroom? There's no why? Why is there no mirror in your eh eh." Na kasichana hivyo kalienda. Mimi nakwambia ndo nikajua hii kitu wasichana wameichukulia serious. Yani hii kitu ya choo mimi nakwambia hata sahi kama una kitu usi stress. Eh, wasichana siku hizi waangalia ati mwanaume ako na sofa set, mwanaume sijui ako na TV, mwanaume ako na gari. Wewe fanya hivi kwa keja yako, hata kama uko keja, make sure tu uko na choo kwa ajili ya nyumba, alafu buy kioo kubwa uweke hapo, alafu unaingia tu saa ingine tu, hata ukimpigia umwambie come, what's up baby girl, yes I have a very big mirror in my house, come. Mimi nakwambia kasema kanafika very fast. Yani hii kitu imekuwa yani ni addiction, wasichana na choo na kioo kwa choo wako hivi. Weka tu, yani we panga, hata usibuy viti. Hiyo ndo unataka kubuy nao vitu, usibuy viti. Chukua buy kioo kubwa, buy tu kioo moja safi ya kiPDG, ma design design, weka hapo kwa choo, alafu uweke ile tube light hapo. Kwanza ukiweka hizi za blue na red, ha, mashallah, ya umemaliza. Unampigia, "No baby girl, hi, are you coming over? Yeah, there's no Netflix and chill. Yeah, there's no. But I have a very big mirror. Yeah, on my washroom. Yeah. And my washroom is smelling poo poo. Yeah." Yani tu ambia kasichana hizo vitu mbili. I have a very big mirror on my house and inside the washroom I just came from the washroom. I took a big shit. Yeah, I took a big shit on the washroom. So you can come. Mimi nakwambia msichana hata mimi kwa yeah, msichana kuna dem fulani sasa unajua mimi after hiyo siku nikajua hii kitu ndo mimi nikafanya uchunguzi 1 2 3, nikaona wasichana wanapenda choo, nini kioo kwa choo. Nilipigia kasichana, kasichana kalifika kwangu na pesa yake, hakutumia hata kuniambia ati oh, send me Uber. Mwambia yo, I have a mirror on my house on the washroom and I just came from the washroom. I just took a big shit and I called three of my friends. They were there also. Yaani naambia kuna watu wametoka pia hapo wamewacha kamvundo hapo. Kasichana ameshafika. Kufika hata ulizi nini, hata ulizi kitu. Hizo masofa set at TV, Netflix, no. Kwanza anatoka kwa hiyo choo kama ametoa hadi nguo. Yeah, so your washroom smells nice. Oh, I give it. Huh? So let us respect women. Ito tu vitu tunajua kuvumilia mambo, mashallah. Hmm? Ito tu vitu tunajua kuvumilia mambo. Hmm? Nye mnakaa tu hivi ati hii unataka kusumbuka tu peleke. Mimi nashangaa hadi ule mwingine aliibiwa simu juzi town. Badala tu angechukua tu nini, angepambia huyo msichana nikupeleke mahali. Najua unaambia mbe, najua base fulani kuna kioo kubwa sana kwa choo na inanuka shonde. Hizo tu vitu mbili. Kasichana kamefika bwana. Tin, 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 tin. Mimi nawapatianga hapa tips every day na mnaniona mimi ni mtu wa kifeduli. Hamuoni mimi nashangaa hata mimi nashangaa hata kwedema ameiva aje. Yaani ni msichana wa ki-PDG, yani PDG. Ushaona social media dem fulani unaona hii ni mashallah, oh, alhamdulillah. Hautakosa picha, hautakosa huyu dem amepiga picha kwa choo. Hata kwa ile ushaona tule dem ule ile salt ule msichana amekewa hivi chumvi, yani niki hautakosa. Na hiyo ujani urembo yote hautakosa, ni kavidule kamepiga picha kwa choo hivi. Eh? Chao, chao. So bro, bro, bro. Let us start respecting women. Mimi mwanaume mgani anaweza enda kwa choo akae for 30 minutes ati anataka kupiga picha? Mwanaume mgani? Name one. Wewe unaweza enda kwa choo hapo umekaa ati 30 minutes. Hiyo harufu vile hizo choo kwanza ni choo. Unajua hata choo ya kwako inaeleweka because kuna watu wengine wanaishi kwa nyumba iko na choo na bafu imeshikana, unaoganga hata for 20 minutes shower, sasa hiyo maji ni moto ya kipindi je inakubamba bamba. Lakini wewe niambie choo ya mall unaweza enda ukae 30 minutes ati tu unapiga picha kaka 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 kaka. Unaweza enda kwa hiyo choo ya mall ufanye hiyo fedule. Eh? Niambie kama unaweza enda kwa choo ya mall ufanye hiyo fedule. Lakini hii species brr, brr. Na sasa hiyo kuna tusichana, unajua kuna tu pia tule tusichana tunakuanga tunaumwa na tumbo. Yeah? Yaani ni vitu normal, kuna wasichana huu hara. Sasa hiyo demu amekazana na picha. Tiu, tiu. Msichana huko kwa choo mall mtu amehara brr, brr, lakini tiu, ai, tiu. Mtu anakunya huko brr, tiu, tiu. So let us respect women. Let us sit down as a nation, as people of Kenya and all over the world and start respecting women. It's not easy to be a woman, man. Hawa sasa wanapitia vitu zingine za ufedule. Na hiyo wacha niwaambie, hakuna mdem apendangi kupiga picha kwa choo. Ha? Ndio hiyo ndio mimi tunastuka. Hakuna dem apendangi kupiga picha kwa choo. Wote wanapenda kupiga picha kwa choo. Let us respect women. Let us respect women. Let us. It's not please, it's a must. Let us respect these people. They're very strong. How can you go to the toilet where people is smelling poo-poo? They're there for 30 minutes taking pictures. Oblongata is not oblongata.